Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Haya mapaka mnayoona ni vita, lakini ni madhabahu iliyo takatifu. Ndio maana siku zote watu tunawatangazia ili eneo lote mnaoliona ni eneo takatifu. Tujaribu sana watu wa Mungu kukaa kitakatifu. Tukijitahidi kutunza utakatifu mahala hapa, kila unapokanyaga hilo eneo unapokea nini? Uponyaji. Unasikia malaika wako hapa, ni ulinzi mkubwa. Manake haya mapaka unayoyaona, manake anakuvizia wewe. Kama unakuja kukombolewa hapa, manake wanatangulia wale ndio adui zako, wanakuja kuchafua eneo, lakini sisi ndio tunaongozana na uchafuo huo. Ili eneo ni eneo takatifu, watu wa Mungu, na waomba tubadilike. Haya madudu ni madudu machafu sana. Siku zote wanawaambia, kuna watu wengine umekaa naye kabisa na nyumbani, kumbe ni adui. Mimi mwenzenu wasiwataki hata kuwaona, hata kumuona paka mimi sitaki, kwa sababu 99%. Kuna dada mmoja nilikuwa namwombea juzi, yuko aliletwa hospitalini Kibena, nilimwombea akiwa Mafinga na huo ujauzito unamsumbua sijui, mara wakamkimbiza wakamleta Kibena juzi, ananipigia simu juzi, Mtume, mimi hapa ndo umauti, haieleweki toka siku ile nini na nini na nini, lakini niliweza kuomba, akajifungua hiyo jana saa 10 yake usiku. Lakini anakuambia yani huo usiku tunafanya maombi mpaka anajifungua yeye, mapaka wanalia hilo eneo haijawahi kutokea. Yani manake yeye ulikuwa ni umauti na ule ujauzito kwake. Katengenezewa. Katengenezewa. Maodi yaliyo mengi ya kina mama kule Lemba, ukiona hawa wamelia tu. Mwenzangu na mimi miezi 9 umekaa mara unarudi wanaambia peleka pale pembeni. Wangapi mmefuga nyumbani paka? Hapo ujifunzaji wewe mambo. Wewe.
Kemea hamna. Najaribu kukemea hailifi. Tena linakuja na lingine.
Unajua huyu mama na familia yake ana vifungo vikubwa sana, lakini bado yuko mle mle. Au paka wa nini wewe?
Yaani najaribu kukimbiza ni uwe linakimbia yani. Hata kulipika huna uwezo. Yaani nachukia kweli.
Huyo binti yako alikuwa msukule miaka mingapi?
Miaka mingi.
Kutolewa mpaka kuja hapa amekombolewa na hapa ni neema.
Mtoto wa dada.
Kaa vizuri na familia yako.
Amen.
Wampende Mungu wa Mara hapa. Na kuagiza hasa wale wa Mbeya wawili wasisahau Mungu alikowatoa wa Mara.
Amen. Amen.
Yazingatie, Mara hapa ni patakatifu. Tuko vitani. Wachawi hawana utayari wowote ili mkombolewe nyinyi. Kwa hiyo hii madhabahu iko kwenye vita moja ambayo ni kubwa. Tusipokuwa makini sisi ambao watu tunahusika kuja Mara hapa, Mungu atatuchukia. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Tuwe na mabadiliko. Tukibadilika katika njia hiyo, hakika hii madhabahu imeandaliwa kuhudumia watu dunia nzima.
Tulituma mashine.
Mlituma
Mashine.
mashine gani?
Tulituma mashine.
Mashine gani mliituma?
Wamesema huyo paka. Yule alikuwa ni mashine.
Sema ongea tusikie. Mnaona mimi nimewaambia nyinyi.
Yule alikuwa ni mashine.
Yenye hiyo. Lengo lake ilikuwa ametumwa kwa ajili ya nini mwenyewe mashine paka huyo?
Huyo mashine. Kule tunapigana wewe. Tunapigana, tunatafuta lango sisi.
Lango gani mnatafuta?
Lango pale, lango lile.
Lipi?
Haki ya Mungu.
Lango lipi?
Tunapigana kule vita sisi kule.
Mnapigana?
Vita kule tunapigana kule.
Huko Israeli.
Ajejeje, kumechafuka.
Ndio kalikotoka Kenya.
Wewe mtume, jana siku nzima wewe mtoto kila anakwenda mapaka anarusha panga. Kila anakwenda mapaka anarusha panga. Alipofika nyumbani kwake akapewa kaloka usingizi, akamkuta paka. Yule paka anabadilika, mara anakuwa chui, mara paka, mara sijui kinini. Tukaona hapa vita tumeshindwa, ngoja tufuate huko kwenye madhabahu yake.
Kondo mkaja. Sasa kimewakuta nini?
Tulipofika hapo we hata sekunde. Hata sekunde. We.
Mngeonyeshwa siku moja Mungu wenu mnayemtafuta anapofanya kazi nyinyi, wala msingeleta masiara. Wala msingefanya hayo mnayoyafanya.
Kwanza tulisema tulituma kichawi cha pale anachoishi naye.
Wewe unaongea nani?
Mimi shetani mwenyewe.
Wewe shetani. Wewe shetani.
Shetani ndio ufalme wangu umeisha.
Shetani.
Shetani.
Kwa shehe moto kawaka kwa shehe.
We, uliwaka moto ile hela jamani, yani shehe majini yake yote fyeka.
Wewe.
Na alienda kuhudumiwa akapewa adhabu wewe. Nyi Mungu wa maabdi hapa msimdharau. Huyu alinena kama utani utani. We.
Kwa wewe ni shetani.
Ni shetani.
Wewe ndio uliyejenga ufalme wako.
Ufalme wangu.
Kweli utajengeka?
Ha, umedondoka hakuna.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina,